Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, pamoja na ustadhi wetu Abu Shuraim, kama leo hii tulipata amana ya magongo kwenda kuwapelekea wale walemavu, lakini bahati nzuri ama bahati mbaya, kuna ndugu yetu alitutafuta kwa simu siku ya leo kutupigia simu, ambayo leo ni tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2023. Amekuja katika ili eneo la ofisi, yeye ni mfanyikazi wa hapa, anatumia huu mguu pamoja naye buti yake, lakini bahati mbaya kama unavyoona mguu wake leo umefanya crack na umevunjika haswa, na mguu wake ambao alikuwa akitumia kiveshea ni hapa. Sasa tunaomba kupitia kwa Abu Shuraim, kupitia na nyinyi ndugu wapenzi watazamaji, tushirikiane pamoja ndugu yetu kama huyu ili apate usaidizi, na yeye pia atajielezea yeye ni nani na anahitaji sana kitu gani na gani. Nasema shukran.
Habari zenu, jina langu naitwa Samuel Mwambire Ndundi. Mimi ni mkazi wa hapa Kipini, na leo nilikuwa katika maeneo ya kazi. Mimi ni mlemavu, sasa huwa natumia hii mguu, na sasa leo nilikuwa katika maeneo ya kazi, kwa bahati mbaya mguu wangu ukavunjika. Nilipokuwa bado tu niko ofisini na hangaika, nikaona wenzangu wakanipatia habari kuhusu Sauti ya Vijana nasaidia, na nikawatafuta kwa simu, nikaomba namba zao, nikawapigia, wakaja kwa ofisi, wakaniona vile niko katika hali ya kuhangaika. Kwa hivyo wakaniambia kwamba tunaweza pata usaidizi, na mimi sasa naomba msaada kutoka kwenu kupitia Abu Shuraim, ili nikipata huu mguu kutengenezeka vizuri, angalau nisaidie isije nikalemaa zaidi na kufanya kazi kwa siwezi. Na pia kama naweza kupata ile crutches, yale magongo kutembelea ambayo yana fit kwa elbow, angalau yatakuwa yananisaidia pia kufanya shughuli zangu za hapa na pale. Ni hayo na asanteni.
Kama mlivyomsikia ndugu wapenzi watazamaji na ustadhi wetu Abu Shuraim, huu naye ni miongoni mwa walemavu, na siku ya leo kama alivyoongea, huu mguu wake ilikuwa ndio ameveshwa hapa, lakini bahati mbaya mguu ulikatika. Kama unavyoona umefanya crack. Anaomba usaidizi kwa yoyote yule ambaye atagusiwa na klipu hii, tunaomba basi tumsaidie ili mguu wake aregeshwe kama kawaida ulivyokuwa, kwa sababu huu ndo mguu alikuwa akitumia. Na jambo lingine kama alivyosema kwamba pia anahitaji magongo, lakini ni sio yale magongo kuweka huku, ni yale magongo ya kuvaa ya elbow. Tunaomba tushirikiane pamoja ndugu yetu kama huyu ili apate kusaidika, na sote Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutulipa. Sisi hakuna cha kuwalipa kina Abu Shuraim, sisi hatuna cha kuwalipa wale wenye kuchangia. Shukran wa barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.